Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nazo lugha kali sana, sababu mimi nimezaliwa Kariakoo, yaani kitovu cha lugha hizo. Nimekuwa nasikia hizo madirishani makelele, nazijua hizo, lakini kwa kuwa yeye kwa nafasi yake kama mkuu wa wilaya na kwa kuwa mimi naziheshimu mamlaka za uteuzi, siwezi kujibu tusi kwa nafasi, sio kwa Jerry, kwa nafasi ya UDC, RC, katibu tarafa, mwenyekiti wa kijiji, yoyote ule, siwezi kumjibu matusi. Ni dhambi kinywa hiki kutamka matusi, kwa sababu nitakuwa na idharau na mamlaka iliyomteua. Nitaidharau, manake nitakuwa naitukana na mamlaka iliyomteua. Najua mengi kuhusu Jerry. Kule kuna vindege fulani vinaitwa ndigiri. Yaani vile vindigiri vile vikawa visungura hivi vinakuwa vimenyimwa nguvu fulani za kibiolojia ambazo zinawafanya washindwe kutengeneza mbegu zinazoweza kuongeza namba ya watu duniani. Nadhani mnanielewa vizuri. Hasa ukishaona mtu anashindwa, amekosa hiyo nguvu ya kibiolojia kumtukana mwenzie. Lakini mimi namheshimu na nampenda na najua kuna mamlaka imemteua, itaona yenyewe hadhi ya mkuu wa wilaya iliyomteua anayeweza kusababisha watu watukane cheo chenyewe. Manake kama unamwataka mtu usitegemee kwamba watu wote wataendelea kuwa kimya. Leo unamwataka Haji. Haji ana tolerance yangu ni kubwa, na mimi ni kada, sio kada wasiwasi, kada niliyesomeshwa na Chama cha Mapinduzi, well trained propagandists. Pengine labda tuko wachache sana Tanzania. Tena sikusomeshewa hapa kwa gharama ya chama hiki, nimepelekwa nje China na kifua kipana. Siwezi kumjibu kiongozi aliyeteuliwa na mwenyekiti wa chama changu. Siwezi kujibu matusi. Kifua changu kimejaa vitu. Siwezi kujibu. Katika hili amezungumzia pia mwisho anasema kwamba yeye kama mkuu wa wilaya ana uwezo wa kumweka mtu ndani na ataniweka ndani masaa 48 nikimjibu chochote. Kwanza nimwambie la kwanza, hawezi. Hana ubavu huo, sio yeye, hawezi. Hiyo nawaambia very clear, hana ubavu mkuu wa wilaya yoyote wa kuniweka ndani kwa sababu ya habari ya Simba na Yanga. Hana ubavu huo. Jerry Muro, hivi Rais Magufuli atakaa na muangalia Jerry Muro anamweka mtu ndani kwa sababu ya Yanga na Simba? Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakaa atamwangalia mtu amweka ndani kwa sababu ya Yanga na Simba? Alafu waziri wa TAMISEMI Jafo kila siku analirudia, hizi nafasi mlizopewa sio kwa ajili ya kuwaweka watu ndani. Yaani anarudia, tunaona sifa mwenyewe. Mkuu wa wilaya yetu mtangaza kabisa mbele ya watu, mbele ya waandishi, na amekaa na viongozi. Wale viongozi wanakaa wanacheka cheka tu, wanacheka tu, kwamba ana uwezo wa kumweka mtu ndani eti Jerry Muro kwa sababu mkuu wa wilaya. Nani kawaambia hivi vyeo ni watakaa navyo milele hawa? Yaani hiki cheo unapewa na rais, anakuamini, unakaa unatisha watu, na amefanya hivyo. Kwanza ameshaweka watu lock up wengi, wazee wa watu wakigombea habari za maardhi. Na nimwambie mimi kesho naenda kwenye marathon ya Kilimanjaro. Naenda kama ambassador. Nitapita kwenye wilaya yake. Sababu huwezi kutoka Moshi, lazima upite Arumeru. Na kia nimeambiwa iko aidha, wengine wanaambia iko Hai, wengine iko Arumeru, I'm not sure.
Sasa yeye kwa sababu kwenye mamlaka hiyo, kwenye wilaya yake ana uwezo wa kunikamata. Nawaambia kupitia nyinyi, aje, nitakuwepo Meru mchana, aje anikamate, namfuata Meru. Kama yeye mwanamume kweli, rijali, DC rijali kabisa. Narudia, kama yeye mwanamume kweli DC rijali, ingawa najua hana urijali huo kwa sababu mpaka sasa hivi hajulikani hata kasalini. Mwambieni aje Arumeru. Nitakuwepo kwenye Kili Half Marathon. Ajaribu, athubutu, kama nchi yake peke yake, kama rais wa nchi na viongozi wa nchi watamwachia, ajaribu kuja kunikamata. Mimi naambia kweli, Rais Magufuli atakubali mtu mmoja aonee watu, sisi akampa UDC?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.